Kazi mojawapo ya injili potofu ni kukuondolea uhakika wa kuwa na muunganiko wako na Mungu milele, kwa sababu muda wowote ambao unahisi uko peke yako, Mungu hayuko pamoja na wewe, ni attack moment. Ni muda ambao utapigwa kisawasawa, muda ambao unahisi uko peke yako, muda ambao unahisi Yesu amekuacha, muda ambao unahisi Yesu yuko mbali, muda ambao unahisi Roho Mtakatifu ameondoka kama paa, kama hua amepaa, muda ambao unahisi you are alone, hakuna Mungu hayupo pamoja na wewe, ni moment ya adui kukuataki sawa sawa. Kwa mahubiri yanayoonyesha kwamba mwamini anaweza kuachwa na Mungu, mwamini anaweza kuwa distance na Mungu, ni mahubiri potofu, sababu yanaondoa essence ya kile ambacho Yesu amesema. Mtu mmoja akasema, kama nikiamua kwenda mbali na Mungu huko mbali ni wapi? Swala la msingi. Ukimuuliza Daudi atakwambia, maana hata alipoenda pande za chini za nchi, huko nako upo. Kila mahali yupo, ni wapi hapo ambapo hayupo? Lakini swala la msingi ni kwamba kilichomfanya Mungu awe pamoja na wewe ilikuwa ni uaminifu wako au uaminifu wake. Uaminifu wake. Hajakwambia ikiwa nitakuwa pamoja na ikiwa umefanya 1 2 3. Alafu akamaliza kwa kusema hivi, hata usipomwamini anadumu wa kuaminika, kwa sababu yeye hawezi kulitangua neno lako. Yeye ndiye alisema hivi, sitakupungukia wala sitakuacha. Hajakwambia ikiwa utajisikia kuwa pamoja na mimi. Kazi yako ilikuwa ni moja tu, kumwamini yeye. Na kwa sababu umemwamini yeye, umeungwa pamoja na yeye. Kilicholeta muunganiko sio wewe, ni yeye. Kwa sababu katika muungano wa muamini na Kristo, nani alikuwa anafanya kazi ya kuunganisha? Ni Kristo. Kwa sababu mwanadamu ni useless kwa habari ya ukombozi, ni hopeless, hakuwa anatumaini. Actually roho yake ilikuwa imekufa. Kwa hiyo aliyefuata kuhuishwa hawezi kusema nimeshirikiana na Mungu. Wewe ulikuwa dead, you were raised together with Christ. Tulikuwa tumekufa tukafufuliwa pamoja naye. Nguvu ya ufufuo si ya kwetu. Kwa ufufuo ni uaminifu wa Mungu. Utendaji wa mwanadamu ni mauti. Tunajua ya kwamba walimshika Yesu, wakamtesa, wakamsulubisha, wakamuua. That is human work. Lakini siku ya tatu, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume, walikuwa makini sana kuelezea nani kaua, nani kafufua. Anasema siku ya tatu Mungu alimfufua kutoka wafu. Soma kwenye mahubiri yote kuanzia Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 3, Matendo ya Mitume 4, Matendo ya Mitume 5, Matendo ya Mitume 7, Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 10 kwa Kornelio, Matendo ya Mitume 13. Kote wanapoelezea habari za ujumbe wa Injili asemaje? Lakini Mungu alimfufua. Anasema ninyi mlimsulubisha. Kwa kuna